Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, kullu nafsin dha'iqatul maut, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu Islam, dhahiri ya lile lililotukusanya hapa ni msiba, ima ni huzuni ya kuondokewa na ndugu yetu huyu ambaye kwa muda mfupi tunatarajia kumswalia. Kama tunavyoambizana siku zote kwamba kifo ni haki ya kila kiumbe, pasina kujali umri, kwamba labda huyu ana umri mdogo au huyu ana umri mkubwa, lakini pasina kujali jinsia, kwamba labda huyu ni mwanamme au yule ni mwanamke. Sote kwa vile ni waja, kuna siku tutarudi. Watukufu Islamu, kikawaida maiti Muislamu anapofariki kuna mambo ya lazima manne. Mwanadamu anapofariki akiwa ni Muislamu, basi kuna lazima ya mambo manne. Kwanza ni kumkosha, na ndani ya ukoshaji kutakuwa kuna kheri, kwa sababu mambo yetu sisi Waislamu, bahati nzuri au waumini, yote ni kheri. Wewe unapomkosha maiti na ukaficha aibu zake, yani siri zake, basi unasamehewa kwa mara 40 dhidi ya wengine. Lakini hata yule ambaye atamuingiza kwenye sanda, kama ni wajibu wa pili, na yeye vile vile huwa ana malipo. Lakini na hata yule ambaye atamswalia ana malipo. Lakini na hata yule ambaye atachimba kaburi basi ana malipo, tena malipo endelevu, kama kwamba akamjengea nyumba na akamweka. Lakini vile vile na hata yule atakayefuata jeneza lake hadi kule kaburini, na yeye ana malipo. Ndugu zanguni katika imani, hatupasi sisi kudharau jambo la wema hata likawa kwa mtazamo wetu ni dogo, sambamba na lile la shari, hata kama kwa mtazamo wetu ikawa ni dogo, kwa sababu pepo inatafuta sababu tu ili mtu aingie, kama vile ambavyo moto unatafuta sababu tu ili mtu aingie. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, aljannatu li ahadikum, pepo kwa mmoja wenu, aqrabu, iko karibu zaidi, min shiraki na alaihi, kuliko hata zile kanda za viatu vyake baina yake na mguu. Wannaru mithlahu, na moto ni mfano huo huo, unatafuta sababu tu. Kwa hiyo sisi hatupasi kudharau chochote katika wema. Mtume wetu anasema, la tahqiranna bil ma'rufi shay'a, jambo la wema lolote usilidharau. Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, ingawa kukutana na ndugu yako Muislamu kwa uso wenye bashasha ima uchangamfu. Sasa ndugu zanguni katika imani, wengi miongoni mwetu huona umuhimu zaidi ni kusubiri jeneza na kulifuata mpaka kaburini. Ni jambo zuri, haibishwi mtu kwa hilo, bali anapongezwa. Lakini kwa nini usikamilishe kwa kumwombea dua kwanza, ukapata thawabu kama ukubwa wa mlima Uhudi, ambao kama utauona huo, sidhani kwamba wewe utashindwa kumswalia maiti, kwamba watu wanamswalia wewe ukakaa pembeni pembeni kusubiri moja la kuchukua jeneza ima kufuata. Lakini Kama baada ya kumswalia utalifuata jeneza lile mpaka kule kaburini na hadi kuzikwa, una qirati ya pili, nayo ukubwa wake ni sawasawa na mlima Uhdi ambao wengi wenu hamjauona, lakini inshallah Mungu ajalie mukauone iwepo siku kwa mazingatio. Ndugu zanguni katika imani, tulipe umuhimu sana swali la kumswalia maiti, kwa sababu ndiyo dua kubwa, na dua nyingine ni pale tutakapokuwepo anazikwa pale, tukawa tunasema Allahumma thabithu bilqauli thabiti, na dua nyingine utakazoziomba pale, lakini ya wajibu kabisa ni hii ya kwenye swala, na ile ni miongoni mwa mahimizo vile vile ni sunna kwamba tumuombee dua pale. Hayo inshallah yatakuwa ni ya kule, lakini tujue kwamba tunapolichukua jeneza tukawa tumeliweka juu ya mabega, basi huwa linapiga makelele hilo. Kama ni maiti mwema, linasema haraka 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 haraka, nipelekeni, mnanichelewesha nini? Ili maiti akaone mazuri aliyojiandalia. Lakini kama maiti ni mbaya, huwa linapiga makelele hilo, yani maiti anapiga makelele, mmenitanguliza wapi, mnanipeleka? Na tusije tukadhani, ndugu zanguni katika imani, kwa kuwa mtu kafa kijana kijana tena ndo hawezi kwenda motoni. Upe uwezekano, kwa sababu daftari la amali linafunguliwa tokea unapofika miaka 15, unaandikiwa mema na mabaya. Sasa itategemea ndani ya miaka hiyo umefanya nini, lakini matarajio ukiwa umefanya kheri imeitangulia shari na muda ukawa mfupi, hutarajiwa sana kwamba atakuwa ni mtu mwema. Na hili ndilo la kuliomba na kuwaombea wenzetu, tukitangulia kujiombea sisi. Lakini si hivyo tu, yawezekana mtu mwenye kuishi umri mrefu akawa kahodhi makubwa, kwa sababu tuba, Mtume amesema pongezi liman tala umruhu, kwa yule ambaye umri wake, liman tala umruhu, kwa yule ambaye umri wake umekuwa ni mrefu, lakini wa hasuna amaluhu, na amali zake zikawa ni nzuri. Kinyume chake ni hasara, mtu mpevu ana miaka mingi, lakini amali zake ni mbaya, hata kuswali haswali. Ramadhani hadi Ramadhani ndo anatambulikana, kumbe na yule ni Muislamu, lakini hapa pote hapa yupo tu anaishi avitakavyo. Kwa hiyo tuba, Mtume anasema pongezi liman tala umruhu, kwa yule ambaye umri wake utakuwa ni mrefu, lakini wahasuna amaluhu, na amali zake zikawa ni nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu ni vijana, vyovyote mtakavyojiona nyinyi kwa upande wa mauti hamna kipaumbele. Acheni kushabikia upuuzi wa kucheza mabao, wa kucheza karata. Na kwanza ujue, unapoambiwa jambo hili ni haramu, Mungu kakataza, linapoteza wakati, litakupeleka pabaya, ukajifanya hamnazo, kama ushindani, una kibri. Na ikiwa una maradhi haya, linalotarajiwa ni kwenda kukaa milele motoni. Kwa hiyo tujipekue vizuri ndugu zanguni, unapoambiwa hili silo, Mungu hataki, kubali, wala usijiangalie wewe ni nani, wakati ni haki, hata kama inatokana na mdogo, watu wanamchukia, kubali hilo. Na kama ni batili, rejeza, hata kama wakubwa ndio waliosema, wana madaraka, lakini Mungu halitaki, kataa hilo. Hii ndiyo sera ya Uislamu. Usijiangalie mimi nitafanya nini, maana mtu anaweza kujiuliza, nisipocheza mpira, nisipocheza bao, nisipocheza karata nitafanya nini? We mgonjwa, hujui cha kukifanya. Mauti yakiwa yako nyuma yako, hujui cha kukifanya, kwamba unahisi ukiacha kucheza karata ufanye nini? Takuwa ni maajabu makubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tusije tukadhania mauti yanaangalia watu wazima tu wakubwa. Wako wakubwa, lakini wapo hai, wazima wa afya, lakini wadogo tena wengine wamekufa wakiwa tumboni. Kwa hiyo fikiria, nadhanishia leo hii ni mimi, lakini wiki ijayo au jioni yake ni mimi, kwa sababu kuna watu tele wamepeleka maiti kaburini, wamerudi na maiti. Ishatokezea sana hivyo. Hata kule Pemba nimeambiwa hata mwezi haujatimu, jeneza limepelekwa na maiti, limerudi na maiti kwa kwenda kukoshwa. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tufanye amali njema, tufanye amali njema. Kifo na amali si kama baba na pesa.
Kifo na amali sio kama baba na pesa. Baba akifa unapata pesa, ukifa amali huna, utakuwa unafanya nini? Tuacheni mchezo, tufanye ibada. Sisi ni maiti wa sasa na wa halafu, wala huna ujanja wa kukwepa hivyo. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, na kila mtu angalie vizuri kama kesho ndiyo tangazo lake la kifo itakuwa nini kakitanguliza. Anatarajia ahuwa khairun am shar, ya atakuwa ni wa kheri au ni wa shari. Watukufu Islam, tufanyeni amali njema, tufanyeni amali njema, lakini tunakariri na tunamalizia kwamba tuwe tuna umuhimu wa kumswalia maiti ili tupate kirati moja, lakini na pale janaiza linatolewa tupate kirati nyingine. Na hii ni haki yako wewe Muislamu. Muislamu kwa Muislamu mwenzake ana haki tano ama sita, lakini moja ya haki hizo akiumwa kwenda kumuona, lakini pia haki nyingine ya kifa ufuate jeneza lake. Dharura zipo, lakini isiwe ndo siku zote wewe si mtu wa kufuata jeneza, utakuwa unafanya sehemu ya makosa. Kwa hiyo hatuna haja ya kurefusha sana, kwa vile tumetanguliza na tunasema, na inshallah tutasema tena. Haya tunapenda yatosheleze, lakini tujue kwamba sisi ni maiti watarajiwa. Na la mwisho zaidi, pale ambapo tunaichukua janaeza hii janaeza tunapoichukua, basi tusipitishe matumboni, tusipange swafu. Mtindo huu sio. Janaeza inainuliwa juu, ikitoka tu inainuliwa juu, tena twende nayo haraka, sio mbio, haraka. Mwenye jasho la karibu limtoke. Tuachaneni na tabia za kurithi mila za wengine. Janaeza liinuliwe juu, hapana suna ya kuligusa janaeza, hakuna suna ya kuligusa janaeza. Suna ni kuchukuliwa na kulifuata, na inajuzu kukaa mbele ya janaeza, Mtume kakaa hivyo, na inajuzu kukaa nyuma ya janaeza, Mtume kafanya hivyo na maswahaba wake. Lakini pia inajuzu kukaa pembeni na pembeni kama njia ni nyembamba, muda wa kuwa unaliona uko mbele unalifuata, na uko nyuma hata kama hulioni pia unalifuata. Kwa hiyo hakuna sunna ya kugusa kwamba ndo nawe uguse nawe uguse. Haya mengine sio kabisa. Tunafahamiana jamani? Lakini la mwisho tena, muda wetu wa kukutana ndio kama huu. Kuna mtindo ambao unazoeleka na unaonekana kama ni sheria na ni ndivyo. Tabia ya kufariki maiti, halafu uko mbele tukasema tuna 40, halafu siku ile ya kuamkia hiyo 40 wenyewe tukacheza dhikiri. Hukatazi kumdhikiri Mungu, lakini ufuate utaratibu. Jambo hili tunasema, na leo labda ni mara ya pili kwa hapa, hakuna sunna, tusizushe uzushi utakaokuja kutudhuru kwamba kesho tuna dua ya kumwombea maiti halafu usiku tukakusanyana kumdhikiri Mungu au kumsifu Mtume. Tutafute siku nyingine tusioanishe na tukio hili. Hili tunamshuhudiza Mungu kwamba tumesema, kwa sababu sisi tutakufa. Sasa inaweza kuja kusemwa hili ni mdogo wetu, kaonekana walikuwepo fulani na fulani hawakulisema. Si kwamba tunasema kwa kuwa ni wakubwa, tunasema kwamba ni haki. Tunasema kwamba hii ndiyo ni haki na mwelekeo, tusizushe kitu. Swali la 40 hili lina ikhtilafu, lakini kwa vile kusudio ni dua, ombeni dua, lakini kuhusisha na 40 si vyema. Ombeni siku mnayoamua tu, ikiwa imepita haijapita, lakini angalieni unaposoma 40, yani dua ile, thawabu zile ni sawasawa na kumpa mtu chakula akashiba siku ile, umepata thawabu za kifungu kimoja kisichoendelea, lakini ni kheri. Lakini kama mtakusanya zile gharama mlizokuwa mufanyie dua ya kupika ubwabwa au vyengine, halafu mkamfikiria tumfanyie nini maiti, na bora ulizia, usifanye tu kwa kurupuka, ulizia tufanye nini, basi itakuwa mmefanya sadakatun jaria itakayoendelea muda mrefu kumnufaisha yule maiti. Hatusemi muache dua ile moja kwa moja kwa 40, kwa sababu mtu anaweza kuitwa cheche, Hawako watu wanaitwa cheche? Je, wanyama wale au ni jina tu nimekosea utaratibu? Punda, punda hakuna. Nitajieni na majina mengine mabaya. Rodo ndo jina zuri hilo. Hata kusema mbele ya zako mimi Rodo, wakuone vipi? Je, ana mdomo ule mrefu wa rodo? Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, ile ni dua. Wazee huko sijui wameita gani kwa jina gani 40, huenda ikawa wamekosea itikadi, lakini sisi tutafanya kama ni dua, lakini bora zaidi tufanye lile linaloendelea kheri yake. Tunafahamiana jamani? Hao wenzetu maswahaba walisoma na hadithi zikatufikia kupitia vikao hivi hivi ambavyo Mtume siku ile kasema lile, siku ile kasema lile, kwa sababu si kwamba kila kitu utasoma kikiwa ndani ya kitabu. Kama kwa kutegemea hivyo maswahaba asingelihifadhi hata hadithi moja wengine, na amehifadhi nyingi pasina kuandika, baadaye ndo zikaja zikaandikwa kidogo kidogo. Kwa hiyo watukufu Islamu, hivi sasa ni muda wa kumwombea dua mwenzetu huu tukamstiri ili tupate kuelekea misikitini. Wale watakao kuwepo hapa kabla ya hili tukio niliazimia leo kuja kuswali Ijumaa hapa, wale wa mbali kila mmoja na dhamana yake, hatumwambii lazima aswali hapa, huko atasikia atakaosema, na inshallah na hapa akiswali atasikia. Kwa hiyo hivi sasa tena tumswalie tukamuhifadhi. Mungu alijalie kabri lake liwe ni kiwanja cha pepo na lisiwe ni kiwanja cha moto. Kwa hiyo yule wali husika basi apite mbele hapa aje amswalie maiti wake. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.